Dakika za jioni kabisa watu wanasema Mauritania akalala chali.
Niliangalia Mauritania kwenye mchezo dhidi ya Madagascar. Ni timu ambayo sio rahisi kufungika.
Aina ya sehemu ya kiungo ya Taifa Stars kuna namna kama jana haikuwa na wakati mzuri.
Kwamba mechi inayokuja homework ya kwanza Mauritania atakayoifanya ni kwenye safu ya kiungo ya Taifa Stars.
Yes, ni dakika 88 zilitosha kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya Mauritania, na bao hilo pekee lilifungwa na Shomari Kapombe ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Na huu unakuwa ni mchezo wa pili kwenye michuano ya CHAN kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi wa pili mfululizo kwenye michuano hii. Hakika Tanzania imeandika historia na timu ya taifa imeandika historia, kwani ilikuwa ni vigumu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania kupata ushindi wa game mbili mfululizo ama kuonesha kiwango bora katika michuano ya CHAN ama michuano mingine ya kimataifa. Karibu kwenye Sport Recap, na hii ni FGA TV inayokuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, nipo na Kiepo Benedict ambaye atakupa uchambuzi kiundani zaidi mchezo ulikuwaje na ni nani alistahili kuwa mchezaji bora, lakini ni nani amefanya vibaya kuelekea kwenye michuano mingine ama kwenye michezo mingine afanye kipi ili aendelee kuboresha na aendelee kuipa Taifa Stars ushindi unaoendelea. Nikukaribishe, na hii ni upande wa kitaifa. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokujuza hapo awali, leo katika upande wa kitaifa kwenye Sport Recap ya FGA TV tunaenda kuangazia mchezo wa Taifa Stars ambao alikutana na Mauritania kwenye michuano ya CHAN, na huu ni unakuwa mchezo wa pili wana Kiepo kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi. Mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso ushindi wa mabao 2, lakini hakuruhusu goli. Lakini mchezo wa siku ya jana dhidi ya Mauritania ameweza kupata ushindi wa bao 1. Dakika za jioni kabisa watu wanasema Mauritania akalala chali, matumaini ya kupata sare ya bila kufungana yakafifia. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania kwetu ilikuwa ni furaha zaidi, kwa sababu moja ya kampeni ambazo tunazipigania mpaka sasa hivi ni timu yetu ya taifa kufanya vizuri. Tukianzia kwa upande wa goli lenyewe ambalo lilitupa matumaini ya kwenda kuvuka hatua inayofuata, kwa upande wa Shomari Kapombe, jinsi alivyopokea mpira, hata mtoa pasi Dinado, assist 2 kwenye mechi 2. Tuanzie kwa hao watu wawili na ukienda kwenye mchezo kwa ujumla.
Okay, sawa. Umezungumza ni katika mchezo ambao kabla ya mchezo actually nilikuwa sehemu nazungumza, nilisema kwamba niliangalia Mauritania kwenye mchezo dhidi ya Madagascar. Ni timu ambayo sio rahisi kufungika.
Yes.
Na ni timu ngumu sana kwenye kufungika. Though sio timu ambayo inaweza kutengeneza mashambulizi ya hatari, lakini wamejitahidi wa kucompact tena katika eneo lao la ulinzi.
La ulinzi, yes.
Na sikutegemea kupatikana kwa goli la mapema sasa kwenye lango la Mauritania, kwa sababu mechi ya goli lilivyofungwa, wanasema hivi kwenye mpira wa miguu duniani kuna dakika zile ambazo utapoteza concentration. Nenda katazama mechi ya goli lilivyofungwa. Goli lilivyofungwa unazungumza ni impact ya walinzi wa Mauritania kupoteza ile concentration. Hata mlinzi ambaye alikuwa ameshangaa Shomari Kapombe amepita nyuma yake, bila shaka hata yeye mwenyewe hakufahamu kwamba yes, of course hakufahamu kama imetokea jamaa ametokea wapi, sijui umenielewa.
Yes. Ataenda kusimulia, yes.
Ile ni matokeo ya kupoteza concentration, na ndio maana dakika kama zile kuruhusu magoli inakuwa ni rahisi sana. Angalia magoli mengi ambayo yanafungwa dakika za mwisho kwenda mapumziko au dakika za mchezo kwenda kumalizika, mengi yanakuwa ni madhara ya kupoteza concentration. Lakini kitu cha pili, unasifu kile ambacho alikifanya Idi Nado. Actually amekuwa na wakati bora sana kwenye hii michuano ya CHAN, amekuwa na wakati bora pia toka akiwa na klabu yake ya Azam, pia amefanya kazi nzuri, lakini kwenye timu ya taifa pia anafanya vizuri kabisa.
Yeah.
Tazama namna ambavyo aliswitch ule mpira, ile sio kawaida, sio aina ya mchezaji ambaye unaweza kusema alibahatisha kufanya vile. Ni mchezo wa pili anatoa assist pia katika nyakati ambazo hakuna mtu ambaye alidhani. Kwa hiyo unasifu kile ambacho alikifanya Idi Nado, hii inakuonyesha ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, lakini angalia receiving ya Shomari Kapombe inakupa sifa ya aina ya mchezaji ambaye alikwenda kureceive mpira. Utulivu wa hali ya juu katika dakika zile, pressure ikiwa kubwa, watu watafikiria kama ni sare inakwenda kutokea, lakini anareceive mpira kwa utulivu mkubwa, anakwenda kuscore. Kwa hiyo kilichotokea ni connection ya wachezaji wawili ambao walikuwa wana experience ya hali ya juu sana.
Unajua ile tungesema ungekuwa na wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu moja, tungesema huwa wana apply mara kadhaa kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ile inakupa tafsiri ya kwamba kuna mawasiliano makubwa sana ya wachezaji. Taifa Stars sasa hivi wengi wanaita Taifa Stars mpya.
Yeah.
Yani ni timu ambayo imejengwa kwa mithili ya baadhi ya wachezaji wamekuwa na muunganiko mkubwa sana hadi unakushangaza namna ambavyo jinsi ulivyo. So unaweza kusifu accuracy ile ya mchezaji Nado, lakini pia unaweza kusifu utulivu wa hali ya juu wa Shomari Kapombe. Lakini yote kwa yote sisi kwa maana Taifa Stars tulinufaika na kukosa kwa umakini kwa safu ya ulinzi ya Mauritania. Kwa dakika zile ni rahisi sana kupoteza concentration. Yeah.
Umemwongelea Shomari Kapombe, moja ya mawinga wa pembeni ambao ukiwazungumzia kwa sasa hivi ni kama wamebadilisha aina ya uchezaji wao.
Beki mlinzi wa pembeni.
Amekuwa ni mtu ambaye sio yule wa kung'ang'ania kutokea pembeni mara aende kwenye kona au chonge mpira ndo aingie. Amekuwa ni mtu ambaye pia ni mchezaji ambaye anaweza akaingia katikati ndani ya 18. Ukiangalia tukirejea kwenye game, ligi kuu pia kuna baadhi ya mechi amecheza kasababisha penati kwa ajili tu ya aina yake ya kuingia hadi ndani ya 18 pale kucheza mpira, lakini tumemwongelea Idi Nado. Watu wengi jana pia wamesema au wameongelea kwamba kwenye aina ya sehemu ya kiungo ya Taifa Stars kuna namna kama jana haikuwa na wakati mzuri.
Yeah.
Moja ya watu ambao wameongelewa sana ni Yusuf Kagoma. Kadi ya njano ya kwanza alipewa, lakini pia mchezo huu pia jana akapewa kadi ya njano ambayo inamsababisha yeye kukosa mchezo unaofuata.
Hapo mchezo.
Aina ya uchezaji wa Yusuf Kagoma una athari zipi kuelekea kwenye michezo inayokuja na kipi akipunguze? Ni mkabaji mzuri, ni mmoja wa watu ambao wanacheza vizuri, lakini zile faulu zake zinaonekana kuwa hatari na hatarishi kwenye upande wa timu ya taifa na kwake binafsi.
Yeah, kama unakumbuka baada ya mechi ya kwanza ya dhidi ya Burkina Faso nilisema hiki kitu kupitia hapa hapa kwenye Sports Recap.
Yeah.
Nilisema hivi kwamba mechi inayokuja homework ya kwanza Mauritania atakayoifanya ni kwenye safu ya kiungo ya Taifa Stars, kwa sababu ndo ambayo ilifanya kazi kubwa mbele ya Burkina Faso. Na ukigundua kwa siku ya jana, of course Mauritania kama walikuwa wanajua strength ya Taifa Stars ipo hapa katikati. Na ndio maana watu wanalaumu kwamba Taifa Stars jana katika eneo la kiungo hawakuperform vizuri sana.
Yeah.
Sio kwamba hawakuperform vizuri sana. No. Mauritania walikwenda kufanya homework yao vizuri kwamba Burkina Faso waliteseka sana Taifa Stars katika eneo la kiungo. Sisi tufanye nini? Twende tukadili na sehemu ambayo kwao ni imara zaidi. Na maana unaona ile hali ilitokea. Lakini turudi kwa Yusuf Kagoma. Umemtaja miongoni mwa viungo ambao wa ulinzi bora sana katika nchi yetu hii, kutoka kwenye level yake ya club, lakini pia mpaka sasa kwenye national team. Unaweza kutaja viungo wakabaji wazuri ukamkosa Yusuf Kagoma.
Yeah.
Iko hivi, kwenye mpira duniani wachezaji kama Yusuf Kagoma mara nyingi sana hawa kazi yao kubwa ni kazi chafu tu. Wako hawa wachezaji, yaani kazi yao kubwa, shughuli yao kubwa ni kazi chafu. Na mara nyingi hawa wachezaji makocha wengi huwa wanawapenda, lakini riski yake ndio hiyo. Huwa wanaweza ukamkosa katika mchezo muhimu, lakini hamna namna. Lakini siku ukiwa nayo uwanjani unakuwa na uhakika wa kile ambacho kinaweza kufanyika. Kwa actually kumlaumu Yusuf Kagoma, hiyo ndo nature yake. Yaani yeye ndo aina ya wachezaji ambaye tunasemaga wale ndo wabeba tofali, wale ndo wabeba mchanga kwenye mpira wa miguu duniani.
Kulaumiwa.
Mara nyingi wale lawama zao zinakuwaga hivyo kwamba anacheza rafu, lakini hakuna mtu ambaye anasifu kazi kubwa ambayo anafanya ku block zile movement za timu pinzani, lakini pia kushusha. Unajua kuna wakati kwenye mpira wa miguu hawa wachezaji ambao ni wabeba mawe hawa wanafanya kazi kubwa, huwa wanaweza pia kuwa harass hata wapinzani wao, wanapunguza ile concentration, wapunguze ile hali yao ya kutaka kushambulia kwa haraka, kwa hata pia ile fear pia watu inawaingia kwamba jamaa mbona anafika sana miguuni, unaelewa? Hao wachezaji wao wanakuwa na mchango wake pia kwenye mchezo.
Anamaliza hivyo Kiepo Benedicto kwa kusema Mudathir Yahya alistahili kuwa man of the match, na mechi iliyopita pia watu walisema alistahili kupewa yeye, lakini tuzo ilienda kwa Feisal Feitoto ambaye yeye alipewa, lakini hii iliyokuja amepewa yeye. Na nilichokipenda baada ya kuulizwa anayefuata ni nani, akasema ni Yusuf Kagoma. Kwa hiyo tusubirie mechi ijayo, na bahati mbaya Yusuf Kagoma ataukosa mchezo ujao kwa sababu ya kadi mbili ambazo alipewa.
Mchezo unaofuata.
Hii ni Sport Recap ya FGA TV. Kwa upande wa kitaifa tunakamilisha hivyo, na hii Na hapa nilikuwa Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Kiipo Benedicto ambaye amekupa uchambuzi kwa undani zaidi. Yapo mengi ya Taifa Stars ambayo tutaendelea kuyaongelea kwa sababu yanatupa matumaini kutokana na michezo hii miwili kupata ushindi kwenye michuano ya CHAN. Endelea kufuatilia FGA TV na hii ilikuwa ni Sport Recap.